Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, Jenista Mhagama amemwagiza mkurugenzi mkuu wa mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF kuhakikisha wanalipa madeni ya wafanyakazi wa ajira za muda sawa na mafao ya wanachama wapatao 4,000 wanaodai mafao kuanzia mwaka 2016 hadi mwaka 2018. Tupate taarifa zaidi.
Agizo la Waziri Mhagama limekuja alipofanya ziara katika ofisi za NSSF jijini Dar es Salaam na kukutana na baadhi ya wanufaika wanaodai mafao yao tangu mwaka 2016.
Wakanambia ukija uje tarehe 2 mwaka 2019. Yaani wakanipa miezi 6 mingine. Baada ile miezi 6 kusubiria wakanipa mingine.
Unaambiwa nenda namba juu gorofani kwa meneja. Tukifika kwa meneja kule tunakaa tu, matokeo baadhi ya watu wengine ni sisi na wazee na tunachoka na tunaenda mbali.
Na mimi ni mmoja wapo nafanya kazi kwenye kampuni za ujenzi na nimeshaachishwa kazi tayari kutokana na mwisho wa mradi ambao maana mradi umefikia kikomo.
Kufuatia malalamiko hayo, waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu Jenista Mhagama akaitaka NSSF kuhakikisha wanatatua dosari zilizojitokeza, huku akiwaelekeza kwa madeni yote ya ajira za muda yalipwe kabla ya mwezi wa Februari.
Na nimeagiza mpaka kufika mwezi wa pili, nyie wote ambao mna malipo halali, sio ya kufoji. Kwa sababu mmesikia hapa, na mimi nilikuwa nakagua pale vitabu, nimegundua kuna watu karibu 9,000 na kitu feki. Na mlimsikia rais alisema ni lazima kuwaondoa wale wenye malipo feki. Kwa hiyo ndio maana na meneja na mkurugenzi mkuu amesema, na hata nyie hapo mlipokaa tukianza kutizamana vizuri hapa feki zipo. Tukitizamana tu hapa, hata mimi nikiwatizama kuna watu wanaangalia chini, hao feki. Na mtu feki hata kujiamini hajiamini. Na mimi narudia kuungana na mkurugenzi ambaye ni feki, kabla hatuja kuanzia kesho, na polisi wangu hapa atakuwa hapa kwa ajili ya watu feki.
Ukafika wakati wa kujibu swali la msingi, ni nani anayepaswa kulipwa baada ya uhakiki? Mkurugenzi mkuu wa NSSF William Erio akatumia fursa hiyo kuwakumbusha wanufaika kwamba wanufaika waliokuwa katika ajira za muda lakini wana ujuzi maalum na wa kudumu watalipwa kwa utaratibu wa miezi 6 ya kukosa ajira.
Kwa wale ambao watakuwa wanafanya ajira za muda, wao tutawalipa kitu kinaitwa special lump sum, ambacho ni kama malipo yalivyokuwa wakati wa fao la kujitoa, kwa sababu ajira zao ni za muda mfupi. Sasa tunachofanya sasa hivi ni kwamba maombi tunayapokea, na baadhi yenu mmezungumza hapa kwamba mmerudi mara kadhaa, yamekuwepo kwa muda mrefu. Kuna madai zaidi yaliyokaa kwa karibu miaka 2. Tunachofanya ni kuyahakiki na kuyalipa.
Ikumbukwe ni wiki moja tangu Rais Dr. John Magufuli alipoagiza kanuni ya ulipaji wa mafao itumike ile ya zamani badala ya ile ya asilimia 25 iliyokuwa ikipendekezwa na wizara ili kuwapa hadhi watumishi wanaostaafu.